Kamili majira ni Afrika ya Mashariki. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, siku yako ya Jumamosi inakwendea vipi? Hujambo na karibu ni kupashe tuliokuandalia siku hii kwenye taarifa za Undugu Matukio mwendo wa saa 2. Nitakuwa wako Frederick Wambua, mfasiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Caroline Nyambura. Tuweze kuandamana moja kwa moja hadi tamati, lakini kama ilivyo ada ni taarifa hizi kwa ufupi. Mwanariadha wa Kenya Beatrice Chebet ashinda dhahabu ya pili, Benson Kipruto akishinda shaba katika mbio za marathon.
10,000 and 5,000, more so 10,000 in my country. My country have never won a gold medal in 10,000 meters women. And I'm so happy I make an history and I know my country are proud of me.
Rais Ruto akutana na baadhi ya wabunge wa Mount Kenya, mkutano ambao Gachagua hakuwepo.
To ask leaders not to make statements that confuse wananchi. That kind of nonsense should be contained within WhatsApp groups. Muongee huko.
Baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Machakos wamtaka gavana Wavinya Ndeti kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri na kuchagua lingine.
Your cabinet leo leo udissolve cabinet yako. Ukishamaliza kudissolve cabinet, tuletee watu ambao ni competent.
Na tutakujuza jinsi mabondia wa kikundi cha Top Rank kutoka kaunti ya Siaya wanavyohofia kutoshiriki mchezo huo katika kaunti ya Mombasa kwa ukosefu wa pesa.
Tushatayarisha ya kutosha kwa mchezo ambayo inakuja wiki ujao, lakini hatuna uhakika kama tutaenda kwa sababu hatuna mahitaji nyingi sana. So kwa tunaomba gavana wetu atusaidie.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Unashirikiana nasi ukiwa maeneo gani nchini? Basi tuma arafa yako kupitia nambari ya simu 0782705705, 0782705705. Tuarifu unatizama taarifa hizi ukiwa maeneo gani nchini. Pia utatupata mbashara kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Nipo ange studioni kuweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine, lakini tuanze na taarifa ifuatayo. Wanariadha wa Kenya wanaendelea kushinda medali zaidi katika mashindano ya Olimpiki jijini Paris, Ufaransa. Usiku wa kuamkia leo, Beatrice Chebet akitoa ushindi wa dhahabu katika mbio za mita 10,000 huku Benson Kipruto akiibuka katika nafasi ya tatu katika mbio za masafa marefu. Mwanariadha mkongwe Eliud Kipchoge akishindwa kutamatisha mbio hizo za masafa marefu.
Okay, it means a lot to me, especially winning a 10,000 and 5,000, more so 10,000 to my country. My country have never won a gold medal in 10,000 meters women, and I'm so happy I make an history, and I know my country are proud of me. It wasn't easy because after running a 5,000, having fatigue, not yet to recover, and having a strong feel up to 200 meters, it's not easy, but I just accept myself and say, let me push and see if I can go. And I saw Nadia was coming, but I say, let me try my best. And unfortunately, I win the gold. It's mean a lot to me, especially my country. I know they are happy because they know I'm there. We have strong team. So they believe in me and say, you go and bring that gold medal to our country. And I say I have to try my best, and I want to make my country proud. In future I will run marathon, but now not yet.
Naam, kutoka jijini Paris tunatua nchini Kenya na kuangazia taarifa ibuka za kisiasa.
Ambapo Rais William Ruto amekutana na wabunge takriban 45 kutoka eneo la Mlima Kenya akiwataka kusitisha siasa za ubabe na kuangazia jinsi ya kuwatumikia wakaazi wa eneo hilo. Mkutano huu uliandaliwa japo naibu wa Rais Rigathi Gachagua hakuwepo. Gachagua akionekana kuwakashifu viongozi wengine akisema wamekuwa wakidai kuwa wakazi wa Mlima Kenya wanataka kujiondoa serikalini. Haya yanajia huku baadhi ya viongozi wakiongozwa na Gavana Anne Waiguru wakionekana kumkashifu Gachagua akisema katu hawatakubali kuondoka serikalini. Taarifa hiyo umeandaliwa na mwanahabari wetu Zablon Macharia.
Ubabe wa uongozi baina ya viongozi wa Mlima Kenya unapoendelea kushuhudiwa, hasa wakati huu Rais William Ruto amekuwa akiendelea na ziara yake eneo la Mlima Kenya. Mapema asubuhi, rais amekutana na baadhi ya wabunge wa Mlima Kenya katika ikulu ya Nairobi, akiwataka kusitisha siasa za ubabe na kuangazia jinsi ya kuwahudumia wakazi wa eneo hilo. Mkutano huu uliendelea japo naibu wa rais Rigathi Gachagua hakuwepo, ila amewakashifu viongozi anaosema wanadai kuwa wakazi wa Mlima Kenya wanataka kujiondoa serikalini.
I want to ask leaders not to make statements that confuse wananchi. That kind of nonsense should be contained within WhatsApp groups. Muongee huko. Mukifika hapa kwa mashinani, muongee lugha ambaye inaelekeza wananchi vizuri. Huyu ni rais wetu, ni sisi tulimchagua, tukumchagua? Tunaweza wacha yule tulichagua? Si ni sisi tulimchagua? Sisi tuko kwa hii serikali 100 kwa 100, tuko ndani ndani ndani, na hii ni serikali yetu.
Viongozi wengine wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru wamekashifu naibu wa rais Rigathi Gachagua wakisema anajaribu kuwatenganisha wakazi wa eneo la Mlima Kenya na serikali. Upinzani huu dhidi ya Gachagua unaendelea kushuhudiwa wakati ambao viongozi wengi wa Mlima Kenya wamegawanyika, wanaomuunga mkono naibu wa rais Rigathi Gachagua na wale wanaomuunga Rais William Ruto.
Sisi tunakuunga mkono sana kwa hii serikali ambayo unaita ya broad based, si ndio? Mimi nataka kukuambia Mheshimiwa Rais, watu wa Kirinyaga na watu wa hapa Kariti wamesema hao hawataki kamwe kuwa upande wa opposition. Sisi hatutaki kukuwa upande wa opposition. Kana
Haya yamejitokeza wakati wa ziara ya rais katika kaunti ya Kirinyaga na alikoendelea kutetea hatua yake ya kuwashirikisha baadhi ya viongozi wa ODM serikalini.
Juzi nimetengeneza serikali nikalete kila mtu ndani yake, nikalete wale wa ukando huko ndani yake, nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote.
Ziara hii imetamatika japo miradi mingi hasa ya ujenzi wa barabara ya Mau Mau imesimama, ila rais akiahidi kuwa atahakikisha inakamilika. Zablon Macharia, Undugu TV.
Na tukisalia na hayo kutoka eneo la Mlima Kenya ni kwamba wazee wa jamii ya Agikuyu wamekashifu hatua yoyote ya kumbandua naibu wa Rais Rigathi Gachagua, wakisikitika kuwa masuala ya kuwabandua viongozi yamekuwa yakitendeka tu katika eneo la Mlima Kenya, japo wamewarai viongozi wa eneo hili kushikana na kusitisha malumbano kati yao na kudokeza kuwa hatua tu ya kubandua kiongozi yeyote ni katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Hizi maneno ya impeachment mostly inapatikana maneno ya Mount Kenya region. Ni kwa nini inapatikana Mount Kenya region? Tunasema hii ni upuzi, watu wachane na maneno mengi, tusonge mbele kama wa Kenya.
So we want to discuss why the impeachment. If the MPs using the law can impeach the deputy president, what shall they do to the hearts of the electorate who elected the deputy president? Have they consulted? Have they conducted a public participation so that they get to know what is it that the electorate want?
In Mount Kenya, we have become an area where we impeach our leaders. Kiama Kia Ma does not condone impeachment. Kiama Kia Ma is for consensus and consultation. We are sure that whoever we elected is fit to lead. From the president to the deputy president to the governors to the MPs, they won by majority. They were our votes. Those who voted and those who did not vote, the majority won. That's democracy. And therefore, we allow them time to lead for the remaining period of 3 years. And there shall be an election in 2027. We shall impeach whoever we want to impeach in 2027.
Watu wetu wametuwekea mwongozo ambao unafaa na maoni. Yeye amekaa chini na Raila, wamesikizana, ameleta watu wa Azimio, amewaingiza katika serikali. Pia sisi tuondoe tofauti, ati kusikuwe na mrengo wa Gachagua na mrengo ya wabunge. Tufuate nyayo zenye Ruto ametuonesha, ati anaweza kaa chini na mwanasiasa ambaye hawakuwa wanasikizana na wakasikizana. Hivyo tunaomba wazee waongoze, wakae pamoja, Gachagua na viongozi wetu, tukae chini, tujadiliane, tuongoze nchi yetu tukiwa pamoja.
Na kwingineko ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga amekashifu maafisa wa polisi waliotumia nguvu kupita kiasi kuwakabili waandamanaji na pia kuwadhulumu wanahabari waliojitokeza kutekeleza majukumu yao ya kuwafahamisha wananchi. Amevitaka vitengo vya usalama kuheshimu uhuru wa wanahabari na pia haki ya wananchi kuandamana kwa amani. Aidha, ameomba kuachiliwa kwa waandamanaji waliokamatwa kinyume cha sheria na pia kuwarai wananchi kueneza umoja, huku akiwaunga mkono katika jitihada zao za kupigania haki na usawa. Tazama.
People are suffering out here. We are trying to work to do our job, but we are being attacked by rogue police officers. Why? Why? We are so mad about these actions.
Sio mara ya kwanza wala mara ya pili, bali mara kadha maafisa wa polisi wameonekana wakiwadhulumu wanahabari wakati wa kukusanya taarifa za matukio ya maandamano nchini. Kwenye maandamano ya 8/8 siku ya Alhamisi, wanahabari kadha walidhulumiwa kisa tu wanatekeleza majukumu yao ya kuwafahamisha wananchi kinachojiri katika sehemu mbalimbali nchini. Haya ni kwa mujibu wa katiba ya Kenya iliyowapa uhuru wa kutekeleza kazi yao. Kinara wa ODM Raila Odinga sasa akijitokeza wazi kulaani matendo hayo kupitia kwa waraka wake kwenye mitandao ya kijamii, akisema kuwa amehuzunishwa na vitendo vya maafisa wa polisi walionekana kutumia nguvu kupita kiasi kuwakandamiza na pia kuwadhulumu wanahabari na wananchi walioandamana kwa amani. Odinga akidokezea kuwa ni vitendo hivi vya maafisa wa polisi vinaenda kinyume na katiba ya Kenya, kwani kila mwananchi ana uhuru wa kuongea, kuandamana kwa amani na pia kuwalinda wanahabari, kuwafahamisha wananchi kikamilifu. Hata baada ya kuonekana kujiunga na upande wa serikali baada ya kupewa nyadhifa nne za baraza la mawaziri, aliweka wazi kuwa anaunga mkono jitihada za wananchi kupigania haki zao za kikatiba, huku akitaka idara husika kuheshimu katiba ya Kenya na pia kuachilia waandamanaji waliokamatwa kinyume cha sheria. Aidha, alitoa rai kwa Wakenya kueneza umoja na pia kukuza taifa linaloheshimu sheria, kutetea haki na pia kudhamini uhuru wa vyombo vya habari. Fredrick Wambua, Undugu TV. Naam, shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuungana nasi kwenye taarifa hizi. Nahitaji kuchukua pumziko fupi, lakini kwanza na watambua watazamaji wetu. Huyu anasema, "Hey, Undugu TV na watazama nikiwa Loitoktok Murtot. Naitwa David Lomayan, niko na Ticha Musa Maganga Nyaswa, Undugu TV mko mbele." Asante sana. Mwingine anasema ni Sami Kyalo na tazama nikiwa Mudhiru Makima Mwea. Asante. Wa mwisho anasema Undugu TV ndiyo kituo ninachokienzi. Ni Wycliffe Ongeri kutoka maeneo ya Athi River. Asante sana Wycliffe Ongeri kutoka maeneo ya Athi River. Mpenzi mtazamaji, niruhusu tu niweze kupata Pumziko fupi niweze kumaza mate, nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Usiende mbali.
Marko kifungu cha 16 mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ungana naye Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki.
Tegemeo letu ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hayo tusiende kukesha tukiomba bure na hatufanyi kazi.
Akikuletea mahubiri ya kukujenga kiroho na kukupa matumaini.
Na wakati dunia itakapoisha, itafungua chapter kipya cha ukamilifu wa ule ufalme wa Mungu.
Moja kwa moja siku ya Jumatano saa 12:30 jioni na kwenye ukurasa wa Facebook at Undugu TV Kenya.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata nafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi ulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi kutoka kaunti ya Machakos. Wawakilishi wa bunge la kaunti ya Machakos wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Kalama na Mua wanamtaka gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti kuvunja baraza lake la mawaziri na kuchagua baraza lingine jipya iwapo anataka kuwahudumia wananchi wa kaunti ya Machakos vizuri. Aidha, wameibua madai ya ufisadi ambayo wanasema yamekuwa yakiendeshwa na baadhi ya mawaziri, wakisema wengi wao wamejiuzulu kwa madai ya ufisadi. Mwanahabari wetu Mary Kyalo na taarifa hile kwa kina.
Wawakilishi wa bunge la kaunti ya Machakos wametoa wito kwa gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti kuvunja baraza lake la mawaziri na kuunda baraza lingine jipya iwapo anapania kuleta mabadiliko kwa wakazi wa kaunti ya Machakos. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Kalama Boniface Maeke, alisema kuwa mawaziri wale wanashindwa kutekeleza majukumu yao na hii inafanya utoaji wa huduma muhimu kwa wakazi wa kaunti ya Machakos kudidimia. Mwakilishi huyu akisema kuwa serikali inapaswa kuchukua hatua dhidi yao.
Dissolve your cabinet leo leo, udissolve cabinet yako. Ukishamaliza kudissolve cabinet, tuletee watu ambao ni competent. How do you explain an accountant
Pale ana run hospitali, akiambiwa diclofenac ni nini, hata akiambiwa diclofenac ni shilingi 500 atajua namna gani? Akiambiwa aspirin ni namna gani?
Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi ya Mua Francis Ngunga alidai kuwa kuna ufisadi unaozidi kukita mizizi katika kaunti ya Machakos, huku akitoa wito kwa gavana Ndeti kuwachukulia hatua ya kisheria. Usemi huu unajia siku chache baada ya aliyekuwa waziri wa afya kaunti ya Machakos Dr. Daniel Yumbya kujiuzulu kutoka kiti hicho.
We are asking Dr. Yumbya, we are asking Bwana Lawrence Govi, we are asking the rest of the ministers are there to call out the corruption that has been in the government. Let them say the truth, because these are some of the things that we have been raising. When the Dr. Yumbya was running away, you only realize that in the general hospital, meetings had been going on, being run by the deputy governor when he was not even aware. And that is why this gentleman ran. The other challenge I want to give to the officials in the county government is to tell them there is nothing that is going to save you. Even if you run, and even if you resign, or even if you are sacked, we are going to come for you. Because so long as you know that you are in office and you are part of the malpractices that are there, we are going to run for you. So the best thing that you can do, and the only thing you can do, is confess early enough. Confess what has been happening, because even if you resign, once in office, you have been in office, we will come for you, even if it's 10 years.
Aidha, mwakilishi wa wadi ya Kalama Boniface Maeke amesema kuwa yupo tayari kuunga mkono hoja ya kumtoa mamlakani naibu wa gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi.
Na mimi kama mheshimiwa Maeke nimekuwa nikiangalia movement na misleading the deputy governor, and I'm ready to sponsor a motion of impeachment towards deputy governor. Sababu hawezi akakuwa ni mtu ambaye anazua fitina katika wafanyikazi, anazua fitina katika viongozi, ana propagate uongo.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, kutoka kaunti ya Machakos tunaelekea moja kwa moja hadi maeneo ya Pwani ambapo wafungwa 20 wenye kesi ndogo ndogo kutoka kaunti ya Mombasa wana jambo la kufurahia. Hii ni baada ya shirika la Mombasa Women Empowerment kutetea wafungwa wale na baadaye wakaachiliwa huru. Imesemekana kuwa iwapo watazidi kukaa hapo, basi hali yao ya kiakili itazidi kudorora na pia magereza yanazidi kujaa, kwani wavunja sheria wengi wanazidi kukamatwa.
Kwa hivyo leo ndio tumeanzisha rasmi kuanza kutoa watoto wetu ambao wameweza kuchukuliwa sheria na kufungwa vifungo vidogo vidogo ambavyo wana family wana shida, na imeamua kikosi hichi kwamba kitaweza kuwatoa na kuweza kuwatatulia matatizo yao. Kwa hivyo iwapo mradi huu utaendelea kufaulu zaidi, itaweza kupunguza idadi ya wafungwa kule ndani gerezani na pia idadi ya kuwalisha, kuangalia. Na mimi nataka kuambia serikali pia katika mradi huu pia tutashirikiana na serikali, kwa sababu hatuwezi kufanya peke yetu. Kuna njia ambayo serikali tutaweza kupeleka majina yao, labda kama kuna njia za kusaidiwa njia moja ama nyingine, tuna wabunge, tuna gavana wetu hapa. Kwa hivyo ni mradi ambao sasa utaleta njia tofauti sana kwa kulingana kwamba serikali itakuwa imesaidika upande mmoja kwa kupunguza idadi.
Nilishikwa hapo Marikiti kama sina PSV ile badge, na nikapelekwa Central Police Station, nikapelekwa kotini, nikafungwa siku 21 ama bond ya shilingi 10,000. Sikuwa na uwezo wa hiyo pesa sababu mimi ni mlala hoi, ni mtu najitafutia riziki yangu ile ya kila siku. Unaona? Kaletwa hapa ndani uzuri sasa Big Daddy naye akaja hapa akasema wale wenye makosa ndogo ndogo, mama yetu Amina Abdalla ameamua tawatoa. Nimemshukuru sana na Mwenyezi Mungu amzidishie.
Naam, tunatoka kaunti ya Mombasa sasa na kupasha haya kutoka kaunti ya Kiambu. Maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kanyiriri, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wamewakamata washukiwa wawili kwa madai ya kuiba nyaya za stima. Polisi waliweza kuwakamata washukiwa wawili huku mmoja akiweza kuhepa. Kulingana na polisi hao, visa vya kuiba nyaya za stima vimekuwa vikiongezeka tangia mwezi jana katika eneo hilo la Kabete.
Naitwa James Gitau Kihanya. I'm the area chief Gitaro location. Leo kuamkia asubuhi wa leo saa 9 asubuhi nikapigiwa simu na mwananchi alikuwa anaenda kazi mapema asubuhi ya kwamba kuna watu wameona Wakichimba kwa barabara hii ya Western Bypass area ya Kanjeru, and akaniambia ni kama wanatoa hizi nyaya za stima ambazo zimewekwa kwa barabara. So wakati alinipasha hiyo habari, immediately nikapigia OCS Kanyariri Bwana Hassan, na akarespond na officers from Kanyariri Police Station, wakakuja wakanichukua, tukaelekea pale na tukaweza kushika wawili wa hao wahalifu. Kumekuwa na hiyo visa ya vandalism na tumekuwa hasa tukitafuta hao wenye kufanya hizo vitendo za uhalifu wa barabara na wizi wa hizo nyaya za stima. Hii uhalifu ya hii nyaya za stima imekuwa ikiendelea, nasi tumekuwa tukifanya uchunguzi na kufuatilia vile tunaweza shika hawa wezi, sababu ni mojawapo ya kwa nini stima kwa barabara hazifanyi kazi. So leo asubuhi tumefanikiwa kushika hao wezi wawili, mmoja akatoroka, na pia huyo tunamfuatilia na tunawawarn kwamba tutaendelea kuwafuata na tutawashika.
Na makundi tofauti ya kiutamaduni ya jamii ya Kimijikenda yamelalama kutokana na kile wanachosema ni jinsi siasa zimepenyezwa katika utamaduni wao. Wamesikitika pia kutokana na jinsi wazee wa jamii wamekuwa wakiuawa kwa madai ya kujihusisha na uchawi. Wengi wao sasa wakiahidi kuendelea kupalilia umoja wa jamii hiyo ya Mijikenda.
Nasherehekea chapter ya 21 ya Shujaa Mama Mekatilili wa Menza, hafla ambayo ilianza mwaka 2004. Mwaka huu kauli mbiu ya mwaka huu tunasema kuhifadhi utamaduni, kulinda wazee kwa sababu ndio ambao wamebeba ule utamaduni, kuleta uponyaji katika jamii kwa sababu jamii yetu imepata madhara mengi ambayo mnayajua, mengi mabaya yametajwa kuhusu Kilifi, ikiwapo uuaji wa wazee.
Lakini sasa ukiangalia ni kwamba mfano wetu mkubwa ni hapa Kilifi. Kuna umaskini wa hali ya juu sana, lakini rasilimali zimejaa tele. Tuna mfuo wa bahari mkubwa, tuna misitu, tuna mbuga za wanyama, tuna mahoteli mingi, lakini ukiangalia kwamba utakuta jamii ya hapa asilia wanaishi katika uchochole wa hali ya juu sana. Kwa hivyo tunajaribu kusema kwamba serikali iweze kuangalia nyuma na kuangalia ajenda ya wapiganiaji wa uhuru wa nchi hii ya Kenya walikuwa wanalenga wapi. Wakiangalia huko basi wataona vile nchi yetu wanaweza kuipeleka vizuri.
Kufikia saa hizi yale ambayo mashujaa wetu waliweza kuyapigania hatujaona serikali ikitekeleza. Maanake mpaka saa hizi mambo ya mashamba bado Wagiriama au Wamijikenda bado ni maskota. Tunaona mpaka saa hizi bado mapolisi au maaskari bado wanahangaisha wananchi, haki hazijapatikana.
Namna kwenye taarifa hii ya fungasha kazi kutoka kaunti ya Siaya ni kwamba kikundi cha mabondia cha Top Rank kutoka kaunti ya Siaya kimeelezea wasiwasi wao wa kutoshiriki awamu ya pili ya mashindano ya kitaifa katika kaunti ya Mombasa. Sasa wakiomba usaidizi wa ufadhili wa shilingi 50,000 kutoka kwa gavana wao James Orengo ili kuweza kushiriki. Mashindano hayo yatafanyika kuanzia tarehe 15 hadi 17 mwezi Agosti mwaka huu wa 2024.
Tushatayarisha ya kutosha kwa mchezo ambayo inakuja wiki ujao, lakini hatuna uhakika kama tutaenda kwa sababu hatuna mahitaji nyingi sana. So kwa tunaomba gavana wetu atusaidie, kwa sababu hapa nyuma tuna wachezaji wengi, lakini hatuna uhakika kama tutaenda. Ukiangalia kocha wetu anajaribu kuzunguka huku na kule, Ili apate hata mahitaji kidogo, ili sisi nasi pia tujumuike na wale wenzetu kule Mombasa. Sasa tulikuwa tunaomba usaidizi kama gavana wetu anaweza tusaidia, James Aggrey Orengo. Tulikuwa tunakulilia kwa sababu wewe ndiye baba yetu na sisi ndio watoto wako tulio chini yako. So tulikuwa tunaomba usaidizi kutoka kwako ili utusaidie nasi wana boxers.
Kwa sababu hii mchezo inatusaidia sana sisi kama wasichana, hatujiingizi kwa zile vitu za zenye wasichana wenzetu wanazifanya kule manyumbani. Sasa tungependa kusema Aggrey atusaidie ili tuweze kwenda kule juu. Tumekuwa tukifanya zoezi sana.
Kwa majina naitwa Joseph Ochieng Otieno, mimi ni head coach ya timu ya boxing ya Siaya. Sasa tumejiandaa vizuri kwenda kwa ligi ya pili ambayo tunaenda kucheza Mombasa tarehe 15 hadi tarehe 17. Vijana wametrain ya kutosha, ambapo tuko sure tukifika Mombasa na timu yetu itaperform vizuri, isipokuwa ni ukosefu wa pesa ambapo sasa hatujui kama tutafika Mombasa, lakini kama inawezekana inafaa tufike huko. Tunaomba usaidizi kwa gavana wetu wa Siaya James Aggrey Orengo atusaidie ili tuweze kufika Mombasa, kwa sababu tunachezea kaunti ya Siaya na hii kaunti ya Siaya kiongozi wetu ni mkubwa ni governor. Sasa
Na mpenzi mtazamaji, muda umeweza kuyoyoma na hitajika kuondoka, ila kabla ya kufanya hivyo ni ruhusu niweze kuzisoma jumbe hizi kwa haraka haraka. Huyu anasema hey Undugu TV, ni Dominic na Watch nikiwa maeneo ya Nairobi. Asante sana Dominic kutoka maeneo ya Nairobi. Mwingine anasema hello Undugu TV, nafuatilia tukiwa Kawangware, ni Andrew Ombele na Rina Ombele, tunawapenda sana. Asanteni sana Andrew Ombele na Rina Ombele. Kufikia hapo sina la ziada na fungasha virago nikiondoka hewani. Mpenzi mtazamaji, asante kwa muda wako. Tuweze kupatana tena siku ya Jumatatu wiki ijayo akitujalia Maulana. Nimekuwa wako Frederick Wambua, mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.